Wakati wa kujivika silaha, wakati wa kujivika vazi la damu ya Yesu, wakati wa kuvaa makombati, wakati wa kuwa tayari. Twaa upanga wako wa imani, vaa chepeo yako ya wokovu, vaa dirii yako ya haki, twaa ngao ya imani, funga mshipi kama mkazo wa imani, kuwa tayari katika miguu, funga buti. Maana vita si yetu, vita ni ya Bwana. Silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome, kuteka nyara fikra zikamtii Kristo, kuangusha mawazo mabaya. Jehova Adonai, masaa haya tena tunakuja katika ghala la silaha zako Bwana. Tunaingia kama wana wa ufalme, tunaingia kama majeshi yaliyo upande wa Bwana, tunaingia kama majeshi ambayo Bwana tunapigana pamoja nawe, wewe ukiwa amiri wetu, ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mfalme wetu, ukiwa kutupigania. Malaika Mikaeli, malaika mkuu wa jeshi la Bwana, malaika Gabrieli mjumbe apelekaye taarifa, na alika uweza wako sahi na nguvu zako Jehova Adonai. Ninakamata mkuu wa anga la mambesi, nakamata kila jeshi ya pepo mbaya, kila falme na wakuu wa anga, kila mhimili na kila kilima na kila kilichoinuka kinyume cha kusudi lako, kila elimu iliyoinuka iliyochimbwa kinyume chako sahi, ninaiseta kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia radi ya moto, inapiga kila aina ya kazi za giza, kila aina ya mipango ya kuzimu, kila aina ya ajenti wa kuzimu waliojihudhurisha kwa siri, iwe ni roho, iwe ni paka, watakufa kama paka, iwe ni ndege, watakufa kama ndege, iwe ni mende, watakufa kama mende, iwe ni mjusi, watapigwa kama mjusi, katika jina la Yesu, watakufa kama walivyo katika jina la Yesu. Iwe ni mwanadamu, iwe ni mchawi, amevaa sura ya mtu, amevaa sura ya mtu, atakufa kama mtu. Iwe ni mchawi, amevaa sura ya mnyama, atakufa kama mnyama. Haya, naachia uwezo wa damu ya Yesu Kristo, naachia mishale katika anga, kila aina ya vipengo, kila aina ya majini, majini bahari, majini kuzimu, yanayokaa kwenye mapango, yanayokaa kwenye miti mikubwa, yanayokaa kwenye viwanja, yanayokaa chini ya madaraja, ili kusababisha ajali, ili kunywa damu zisizo na hatia. Kwa jina la Yesu ninazipiga hizo madhabahu, napiga hayo majini, napiga hayo maroho, nayateketeza kwa radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. Mishale yote iliyoelekezwa katika madhabahu ninairivesi kwa spidi ya umeme, kwa spidi ya sauti, kwa spidi ya mwanga, irudi ilikotoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilima kilichoinuka, kila kiambaza kinachozuia makusudi ya Jehova, mapenzi ya Mungu, ninakipiga na radi ya moto, nakipiga na kitu kizito, nakibomoa na kuking'oa kama ule ukuta wa Yeriko ung'oke sahi kwa jina la Yesu. Hayo mabonde, hayo mapango nayafukia kwa jina la Yesu Kristo. Ropo sadarama resenda la makoria ropo karatoromo resenda la makoria, katika jina la Yesu. Kila mahali zilikofichwa nafsi, zilikofichwa maisha ya watakatifu, katika hayo magereza ya giza, katika hayo magereza ya siri, ninabomoa hayo magereza katika ulimwengu wa roho, magereza ya uharibifu yaliyofungia roho, yaliyofungia watakatifu, yaliyofungia Nafsi zisimjue Kristo, yaliyofungia maisha yatasababisha mtu asiwe na mawazo, akawa kama boksi lisilo na kitu. Nabomoa hayo mapango, nabomoa hiyo magereza, hayo mapingo ya shaba, naachia radi atomiki ya damu ya Yesu, navunja kila aina ya mapambio katika jina la Yesu. Roho zote zilizo kwenye mapango, zilizowekwa darini, kila nafsi iliyo kwenye mashimo, nabomoa hayo mashimo, naachia tetemeko na radi ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Naangusha hayo madari, hizo misukule zitoke katika jina la Yesu. Madhabahu zote za kichawi katika anga la Mbezi zinapigwa sahi, naachia moto sahi, zinapigwa sahi. Fire on you, fire on you, fire on you. Naachia moto, loose, loose, loose. Madhabahu za ukoo, madhabahu za umaskini, madhabahu za kukataliwa, madhabahu za ufukara, madhabahu za talaka, kwa jina la Yesu zipigwe sahi mara moja na radi ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Naachia mishale wa Bwana, nachoma, nateka nyara kila fikra za watu wa Mbezi, kila fikra za wanadamu simtii Kristo, kila elimu iliyoinuka ijibu juu ya elimu ya Mungu, kila madhabahu ziinuliwazo na watu kinyume cha Bwana, madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, madhabahu za kudevelop magonjwa, zimekunywa kafara za watu, watoto wametolewa sadaka ili watu kuwa matajiri. Nabomoa hayo madhabahu, napasua hizo sadaka, nazimatirisha sai kwa jina la Yesu. Wachawi wote walio katika anga hili sai na chini ya moto, napasua vibuyu vyao, napasua majina yao, napasua madhabahu zao kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma, roho ya ufukara, roho ya kushindwa, roho ya ujinga, roho ya utahira, roho ya wenda wazimu, roho ya uzembe, roho ya ufukara, roho ya umaskini ikuachie sahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Naachia, naachia, naachia radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Ero pasaparete namasande roboria batoro makoria rabero kosena resera makoria repatara masanda retara makoria reparoporesa resanda rekoria retara makoria repakara makonda resara makoria rapapaparebera resetarama oramasanda rekoria makoria resetara makoria kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kaskazi achia watoto wa Bwana, wewe kusi achia watakatifu wa Bwana, wamwabudu Bwana katika madhabahu yenyewe. Wewe mashariki achia wateule wa Jehova, wewe mashariki achia, magharibi achia, walete watu wa Bwana katika nyua za Bwana, walete watu wa Mungu. Erabasanda, malaika wa Bwana, malaika makerubi, karobosape, njia kanda, kusanya watu kwa ajili ya ibada, walete Yesu, walete Bwana, walete Adonai, walete Bwana, waadhimishe, watiishe kwa utukufu wa jina lako katika nyua zako Jehova Mfalme wa utukufu. Anga lote ni ya utukufu wako, mipango yote iliyopangwa usiku chini ya bahari, huko kuzimu, maajenti wote na wakuu wa giza, napasua network zao, napasua vibuyu vyao, napasua mtandao wao, navunja mtandao ukawe giza, runinga zao zikawe giza kwa jina la Yesu Kristo. Orapasaperakoria eserebakanda arobotarabakoria, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza na majeshi yake yote inayakusanya vipengo, vinyamkera, majini, maruani, makata kwa jina la Yesu Kristo, na vichoma moto katika ziwa la damu ya Yesu Kristo. Repapera pesanda esetaraba araba yendera rapepapore perese eterakando oria maparesenda eterakaria orepaparokate rakandarabakoria. Roho ya uzembe, roho ya uzito, roho ya usingizi usiotokana na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, unaosababisha watu kulala na kusahau, kutokusikia, kutokujifunza kinachonenwa kwa faida.
Yao ireposapelaka reposandarabakoria ekorebesa resetaramakoria kandorobokaria areparetorabesa repakanderia karo repaterakaro ramesandorobokoria arababarekoria reparetarama. Jehova rebesanda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maroho yote ya ufukara, maroho yote ya umasikini, maroho yote ya laana, magonjwa kwa lugha zako, kwa aina zako, wewe kansa, wewe diabetes, wewe arthritis, wewe arthritis, wewe kupoza, paralysis, na wapiga yote kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa wa heart failure, heart disease, kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa misuli, achia kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa mafua, ugonjwa wa kifua kifo, na kupiga sai kwa radi ya moto katika jina la Yesu. Shebarebare sanda etaramakapa rabikondarekoria peraterakoria andarimekoria, udhaifu katika mwili toweka sai kwa jina la Yesu. Uzembe darasani toweka kwa jina la Yesu. Kile kinachoiba hata mawazo ya watoto wasipafumu darasani kipigwe sai, kipigwe sai, kipigwe sai, kitoweke sai katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoinuka juu ya mahudhurio na kipiga kwa radi ya moto, chochote kinachozuia kusudi la Jehova, kinachozuia watu kumwamini Kristo, kinachozuia watu kuokoka, sai niko kinyume chako kwa jina la Yesu. Ngome zote, mawazo yote ya dini na yabomoa sai, kila madhabahu ibomoke iliyo kinyume cha Jehova, iliyo kinyume cha madhabahu ya Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, ibomoke sai. Karobo sape rabasatoroboka rebasandarama repaperatorama handarama koria repaparetarama resendarama repakarabase rapekarobo resetarama koria, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuzimu nyamaza kimya wakati tunamwabudu Bwana. Kuzimu nyamaza kimya, kuzimu nyamaza kimya, kuzimu ukashindwe kimbele za Bwana aliye hai. Kila pasondoromo, chochote kinachozuia, kinachoinuka, naachia damu ya Yesu katika nyua hizi, katika anga, naachia mishale na mionzi ya damu ya Yesu katika anga lote la Mbezi kwa utukufu wa jina la Jehova Mungu.